Donald Trump kuhusu mkataba wa silaha. Habari kamili. N'Djamena. Msemaji wa serikali ya Chad Abdurrahman Koulamallah amesema shambulio katika ikulu ya rais wa nchi hiyo lililotibuliwa jana Jumatano lilifanywa na kundi la watu wasiokuwa na mipango na waliokuwa wamelewa. Milio ya risasi ilisikika karibu na ofisi ya rais katika mji mkuu N'Djamena Jumatano usiku, huku jeshi likishika doria na kufunga barabara. Serikali ilisema baadaye kuwa vikosi vya usalama vilizuia jaribio la kile walichokiita kudhoofisha nchi hiyo ya Afrika ya Kati na kwamba hali kwa wakati huu imethibitiwa kabisa. Katika mahojiano kwenye televisheni ya taifa, msemaji huyo wa serikali ya Chad ameeleza kwamba kundi la washambuliaji 24 waliokuwa na visu na mapanga na waliokuwa walevi walijaribu kuivamia ikulu ya rais.
Nimezungukwa na askari kwa utulivu kabisa na tumechagua kurusha moja kwa moja ili kuwafahamisheni kwamba tunahamasishwa kutetea taifa letu na rais wetu. Mungu akipenda, tutawaondoa wasumbufu hawa wanaofikiri wanaweza kudhoofisha uadilifu na umoja wa eneo letu.
Amesema kuwa washambuliaji hao waliwavamia walinzi wanne waliokuwa kwenye lango la ikulu na kumuua mlinzi mmoja na kuwajeruhi wengine wawili. Zaporizhia. Watu wasiopungua 13 wameuawa na wengine 113 wamejeruhiwa katika mji wa kusini mashariki mwa Ukraine wa Zaporizhia kufuatia shambulio la bomu lililorushwa na Urusi katika eneo hilo. Mamlaka imesema miili kadhaa imetapakaa barabarani huku shughuli za usafiri wa umma zikiathirika. Ofisi ya mwendesha mashtaka mkuu wa Ukraine imesema kupitia mtandao wa Telegram kwamba majengo ya ghorofa, viwanda na miundombinu mingine imeharibiwa pia katika shambulio hilo. Gavana wa eneo hilo Ivan Fedorov amewaambia waandishi wa habari kuwa Urusi ilitumia mabomu mawili ya kurushwa kwa ndege yanayoongozwa kuelekea shabaha kushambulia eneo hilo la makazi ya watu. Kulingana na gavana huyo, watu 10 kati ya 60 waliopelekwa hospitali wapo katika hali mbaya na kuongeza kuwa leo Alhamis itakuwa siku rasmi ya maombolezo. Maputo. Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Msumbiji Venancio Mondlane amerejea nchini humo leo kutoka uhamishoni wakati vikosi vya usalama vikifyatua mabomu ya kutoa machozi kuwatawanya mamia ya wafuasi wake waliokusanyika karibu na uwanja wa ndege wa kimataifa kumkaribisha kiongozi huyo nyumbani. Mondlane aliyekuwa mgombea wa kiti cha urais alionekana akishuka kutoka kwenye ndege katika uwanja wa ndege wa Mavalane ulioko kwenye mji mkuu Maputo. Kiongozi huyo wa upinzani aliondoka nchini humo mwezi Oktoba baada ya uchaguzi mkuu uliokumbwa na utata na kusababisha maandamano makubwa ya vurugu yaliyoitumbukiza nchi hiyo katika mzozo. Amesema aliondoka nchini humo kwa kuhofia usalama wa maisha yake baada ya wanachama wawili waandamizi wa chama chake cha upinzani kuuawa na watu wasiojulikana mara tu baada ya uchaguzi. Unaendelea kuisikiliza taarifa hii ya habari za ulimwengu inayokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW. Bonn, Gaza. Watu wasiopungua 12 wameuawa wakiwemo wasichana watatu kufuatia shambulio la jeshi la Israel katika ukanda wa Gaza. Hayo yameelezwa na shirika la ulinzi wa raia katika ukanda huo. Wasichana watatu na baba yao waliuawa baada ya shambulio la anga la Israel kuilenga nyumba yao katika kambi ya wakimbizi ya Nuseirat katikati mwa Gaza. Brussels. Katibu mkuu wa jumuiya ya kujihami ya NATO Mark Rutte amesema leo kuwa anafanya juhudi kumshawishi rais mteule wa Marekani Donald Trump kupunguza vizuizi vya upatikanaji wa mifumo ya silaha za Marekani kwa washirika wa Ulaya. Rutte ameliambia shirika la habari la DPA kwamba washirika wa Ulaya tayari wamewekeza mabilioni ya dola Katika sekta ya ulinzi ya Marekani. Hata hivyo, katibu mkuu huyu wa NATO anaamini kwamba wanaweza kupata mafanikio makubwa zaidi iwapo sekta ya ulinzi ya Marekani itakuwa huru zaidi kwa kuondoa idhini ya bunge la Marekani, wizara ya ulinzi, Pentagon na ikulu ya White House. Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari za ulimwengu iliyokujia moja kwa moja kutoka idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn.
DW Dunia Yetu Leo Mchana.
Na msikilizaji, kama ulivyokwisha sikia katika taarifa yetu ya habari, Chad yasema shambulio lilotibuliwa katika ikulu lilifanywa na kundi la watu wa hovyo. Jeshi Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linalosaidiwa na wapiganaji wa kundi la Wazalendo limefanikiwa kurejesha udhibiti wa baadhi ya maeneo yaliyochukuliwa na wapiganaji wa M23.
Hapa tunaona wazalendo wana guvernema wanafika msite ya Ngungu. Hapa tunafurahi sana kabisa guvernema na.
Kiongozi mkuu wa upinzani nchini Msumbiji, mgombea wa kiti cha urais Venancio Mondlane amerejea leo katika taifa hilo.
Watu wengi wamefurahia kwa sababu wana Msumbiji wanatazamia kwamba kurudi kwa Venancio Mondlane kutatuliza nchi kidogo, maandamano yatasimama.
Msikilizaji, pamoja mengine kadha utakayosikia, unayo nafasi ya kushiriki. Muhimu tutumie ujumbe mfupi katika ukurasa wetu wa Facebook na ule wa Instagram. Tunaanzia huko Chad ambapo watu wenye silaha walivamia makazi ya rais katika mji mkuu wa nchi hiyo N'Djamena, katika mapigano yaliyosababisha vifo vya watu 19. Mamlaka nchini humo imesema kati yao waliofariki 18 walikuwa ni washambuliaji na afisa mmoja wa usalama. Mengi kuhusu mkasa huo ni katika ripoti hii ya Suleiman Mwiru.
Kwa mujibu wa waandishi wa habari wa shirika la habari la Ufaransa AFP waliosikia milio ya risasi karibu na eneo hilo na kuona vifaru vya kijeshi, wamesema washambuliaji hao walivamia eneo la makazi ya rais majira ya saa 1 na dakika 45 kwa saa za Chad, wakitaka kulidhibiti eneo hilo. Uvamizi huo ulisababisha majibizano ya risasi na baadaye mamlaka nchini Chad iliripoti kwamba watu 19 wameuawa katika makabiliano hayo. Watu 18 wakiwa ni wanachama wa kikosi cha makomando cha askari 24 walioanzisha mashambulizi hayo. Taarifa hizo zilitolewa na msemaji wa serikali na waziri wa mambo ya nje wa Chad Abderrahman Koulamallah kwa shirika la habari la AFP. Muda mfupi baadaye, msemaji huyo alionekana kwenye video iliyowekwa katika mtandao wa kijamii wa Facebook akiwa amezungukwa na wanajeshi wenye silaha akisema kwamba hali imedhibitiwa kabisa.
Nimezungukwa na askari kwa utulivu kabisa na tumechagua kurusha moja kwa moja ili kuwafahamisheni kwamba tunahamasishwa kutetea taifa letu na rais wetu. Mungu akipenda tutawaondoa wasumbufu hawa wanaofikiri wanaweza kudhoofisha uadilifu na umoja wa eneo letu.
Chanzo kimoja cha usalama kimesema washambuliaji hao walikuwa wanachama wa kundi la wapiganaji wa Boko Haram, lakini baadaye msemaji wa serikali ya Chad Koulamallah alisema huenda watu hao hawakuwa magaidi wa kundi hilo, akiwataja kama wahuni kwenye mojawapo ya hadithi za vibonzo maarufu vya Kifaransa. Msemaji huyo ameongeza kuwa washambuliaji hao waliwashambulia walinzi wanne kabla ya kuingia katika jumba la rais, ambapo baadaye walizidiwa nguvu kirahisi na kusema kwamba washambuliaji walionusurika walikuwa wamelewa kwa dawa za kulevya. Tukio hilo lilijiri saa chache baada ya waziri wa mambo ya nje wa China Wang Yi kukutana na Rais Mahamat Idriss Déby Itno na maafisa wengine wakuu. Msemaji wa serikali amesema kwamba Itno aliyechukua madaraka baada ya kifo cha baba yake alikuwa ndani kwenye eneo hilo wakati wa shambulio. Mkasa huo umetokea chini ya wiki mbili baada ya Chad kufanya uchaguzi mkuu uliokuwa na ushindani ambao serikali iliusifu kuwa ni hatua muhimu ya kukomesha utawala wa kijeshi, lakini ambao wapinzani walisema uligubikwa na udanganyifu. Chad iliyokuwa koloni la zamani la Ufaransa ilikuwa mwenyeji wa kambi ya mwisho ya kijeshi ya Ufaransa, lakini mwishoni mwa mwezi Novemba mwaka uliopita Chad iliuita uhusiano huo wa kijeshi kuwa ni wa kizamani na kuvunja uhusiano huo. Taifa hilo lililo chini ya utawala wa kijeshi na linalopakana na Na mataifa ya Cameroon, Niger na Nigeria linakabiliwa na mashambulizi ya mara kwa mara kutoka kwa kundi la wapiganaji wa Boko Haram, hasa katika maeneo ya magharibi mwa nchi hiyo.